Enda udinye mademu mwingine. Ungekuwa faithful siku nne.
Mama, hiyo hiyo ni mistake ina happen tu in a life.
Siku nne. Au ungejicontrol four days.
Hiyo ni mistake mama. Na sasa nimetake accountability na nimekwambia sorry.
Sikia hapa akiongelea yako ready. Si ati nini, niko na boli yake. Sijaambia hata sister yangu.
Ah, babe, babe, hapana, hapana.
Sijaambia hata usiniharibie muda.
Acha ona, acha kueleza, acha kueleza kila mtu hiyo issue.
Imagine sijaambia hata sijaambia hata mtu wa kwetu like like
Sikia, acha kueleza kila mtu hiyo issue, babe.
Uko na mimi?
Hiyo ni issue. Ona, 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 hapana.
eh like usinishike ni nini wewe?
Hapana, ona, sikiza.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic evening from this part of Western Kenya, Kakamega County. And if you are from this county, we want to take this chance and opportunity to appreciate you guys for being good, for being nice, for being accommodative, and always giving us easy time whenever we move around. This is a very beautiful area, and I encourage any Kenyan watching this that if you get time, come hang around this area full of food, very green, and with very beautiful people and accommodative. Sitaki kuongea mengi sana, vile tuliwa promise to, we have to walk across this country and this is just the beginning, but hatujamalizia na hatuchoki any moment soon. And I wouldn't state this moment is a very good one, being that you all know what happened. These are faces you interacted with from the previous episode. We are here together again. It has taken me time just to convince them wakuja hapa for two major purposes. One main reason being that remember, she said she's expecting, and she said something very critical the other time that she's not willing maybe to keep the baby. We had to talk, we had to intervene. Tumemwambia akuje tu, yote yamefanyika, and it's not the first time that we are seeing such things happening. Human is to error, not to mean that I encourage any bad thing, but moving forward is very much important. We have a very positive take, which is both beneficial to either party. This is a very young couple which had a vision, which had a dream to go somewhere or probably head somewhere very successful. Now, no one knew. Everything has a bad luck at times. And these are the tempting moments that comes in marriage where either the man or the woman has to make a very tough decision. What decision should they make? I don't want to see them the following day, maybe wakikutana wanataka kuuana. I wouldn't wish anyone to carry permanent beef in their upon their hearts that will be a baggage for their hearts as well. So ladies and gentlemen, I will start with the lady na niseme I appreciate the fact that umekuja. Najua it's not been an easy time for you, lakini you are still young, there's still future na makosa hufanyika. But before to address hii makosa in specific, nataka unipeleke kwa utaratibu. Your history with your boyfriend. How has it been? How has it always been? Did you see the red flags and ignored? Naweza tueleza tu tafadhali, right from mwanzo vile mlikutana.
Well, tulikutana nikiwa second year, I think 2.2. Yeye alikuwa anamaliza. Like, yeah, alikuwa anamaliza fourth year. So tumekuwa tukidate vizuri. Sijui na red flag ama maybe I was too blinded by love yenye. Nilikuwa tu naona but sikuwa najua ni red flag ama so mimi sikuwa na expect anaweza cheat na rafiki yangu mi hiyo naye sikuwa expect juu tukiongeanga na yeye nimwambie akute nimecheat anaweza fanya nini, then he's like siwezi kuforgive whatever. Alikuwa tu hivyo, kuna makosa huwezi forgive kwa love, cheating, whatever. So tukaagree kuna makosa ingine naye hapana. Kama unapenda mtu mbona umcheat? Like mpaka huyo mtu ana move in alafu unamcheat. So mi naonanga hiyo makosa na pia alikuwa anaona hivyo sahii whatever. Mi naonanga hiyo makosa hauwezi forgive, huwezi penda mtu alafu mcheat at the same time. Ukijua tu huyo mtu vizuri pia anakupenda, she can do anything for you ama he can do anything and everything for you. Huwezi cheat on that person. So for me, zi makosa ingine naye hapana.
Nikuulize, how many years have you been together?
Mm. 2 years.
What was one of the main reasons why you fell for him? Or what was the major reason why you fell in love and agreed to all this?
Well, venye tulikutana aliniitisha namba.
Mm.
Mi like I was like no, mbona nikupe namba?
Nilikuwa at that time nilikuwa na trust issues a lot. Mi nikasema siwezi mpea namba. Akasema basi wacha mi nikuwekee yangu. Akaweka yake. But nilikaa for like 3 weeks mi sikumtext. Alafu sasa siku moja nikasema wacha nitext huyu boy. Nikamtext, at least tukaongea, he seemed to be nice. Alikuwa tu green flag tu, alafu ilinipata kama nilikuwa na hizo trust issues, ni kama nilikuwa na need someone sana sana sana. So at least akafix hiyo gap, hiyo hole, akafix. Ukupata tu tuko poa. So nilianza tu kufall pole pole. Alikuwa tu nice, like supportive, caring, kind, loving, everything unaweza describe. So yeah.
Yani haukuwa na any even little, hakuna hata siku one either of your friends alikwambia is hitting on them?
Zii, hata nikikujanga na mabeshte zangu kwa nyumba venye sasa tusha move in ama tukimeetingi tu place, alikuwa tu hata ile ya focus na wao kama ni mambo na ni nani mambo fulani fulani mambo hivyo, story inaisha. Mi sikuiona kitu kama red flag. Mi nilikuwa naona tu tuko sawa, yani like 100% namtrust ile yenye siwezi shuku hata anything anything. So yeah.
Speaking of you being expectant, is it something many people not do? Your parents know you're expectant?
No, like sasa siwezi waambia hivyo kwanza. So mimi nilikuwa nataka nikaekae nigather the courage ya kuambia I'm pregnant, in as much as nasema yes na graduate December, but kwanza hiyo unajua hiyo courage ya kuambia mzazi you're expecting a child, it takes a lot. So mi nikasema sitawaambia kwanza, and it's still young, haija grow hivyo, so nikasema sisemi kwanza, wacha tu nitulie, sikwambia hata sistangu. Like nilijiekea tu, tuliagree tutajiekea wawili. Sasa mi sijui, sikusema tu hivyo, the fear ya venye watasema, venye watafanya, venye nitawahurt, so sikusema.
What happened on the very day hiyo siku alilala na marafiki zako?
Niliona tu message ni threesome and whatever. Hiyo siku nilikuwa home, mi sikujua. Venye nilirudi tu nilipata kila kitu iko sawa except the bed sheets zenye zilikuwa zimeoshwa for the first time in like 2 years hajaiosha. So but mi nikasema tu there is a first time for everything. Sikumshuku bado because someone you can trust huwezi mshuku. Eh.
The friend of yours ni a best friend or just a far-fetched friend?
Tuko close but si best friend. But we are close, ningeenda kwake akuje kwangu, we could go for girl dates and whatever. Yeah, but sasa sijai mshuku. Yeah.
Mkubwa. You have a very good madam because I have to acknowledge you for that. Na si msichana hivi hivi, at least most ladies of our age wako very flirty. They really tolerate a lot of things, but huyu amekaa na wewe. She's a nice one, sio ni shida yake. Tamaa ya nini ama what happened ama what is not happening?
Si tamaa. Bro, hata wewe pia unajua man is to error. Mi sikuwa na intention ya kufanya hiyo kitu. Me, I had her as my wife. Mpaka nika agree that tuna move in. Nilikuwa namchukulia as a wife. Actually, okay, sikuwa nimekwambia hii mama. Sipendi akilia. Sikuwa nimekwambia hii, but I'd already told my mom about this. Na alikuwa ameniambia choose a date yenye mtakuja naye home. Umintroduce. Nilikuwa nimemwambia hadi kuhusu the child. I was to take full responsibility. I am actually. I want to take full responsibility of the kid. Na sitaki, siwezi taka mtoto wangu akuwe na single mother ama alelewe na one parent. So mama, nisamehe. So unajua tu vizuri ilikuwa tu mara moja, kitu ya mara moja, kitu yenye siwezi rudia. Man is to error, mama. Wewe pia mwenyewe umesema nilikuwa tu green flag. Of course nilikuwa green flag. Juu nilikuwa nakupenda. Na bado nakupenda, na bado nitakupenda. I've always taken you as my wife. Na siwezi taka hii kitu iishe hapa. Kwa tumeongea vizuri that vitu zote tutakuwa tuna solve.
Tuna-
So tu solve tu hii mama.
Nikuulize. Upate nimefanya threesome, can you forgive me?
Yes. Nitakusamehe venye tu nataka sahi.
For example,
Ningekuwa sitaki kusamehe sahi singekuwa hapa nikikuomba msamaha. Singekuwa hapa nakwambia unisamehe.
acha nikuulize kwanza. Singepata hizo message ungekuja kuniomba msamaha. Unaomba msamaha juu ulipatikana ama juu ya?
Definitely. Okay, sikia, sikia, ah. Time yenye beshte yako alinitext nilikwambia.
Na nilikwambia after 3 weeks.
Au kuniambia mnakulana ama mlikulana?
Okay, achana na huyo Cynthia.
Ah, sio uliniambia jomko.
Cynthia nilikwambia kwa sababu nilifeel si right na nikaja nikakwambia. Hii pia ningekwambia.
Wow, ungeniambia mlikulana, like ulidinya mademu wawili.
Na ninge Ona mama, calm down. Hiyo ni mistake nilifanya na nilitake accountability.
Like, for example, mimi ningedinya na wanaume wawili ungenisamehe?
Okay, sikia, sikia. Achana na hiyo story. Mimi sasa niko hapa na take accountability. I'm sorry. I'm ready to take care of everything.
Accountability ya vitu gani?
I'm sorry mama.
Take care of what? Yaani mimi nakumbuka ningedanganya mamangu, mama unajua hata tunalipa hii na hii, of which ni uongo because umekwama mahali, at least I want to be supportive. Nasema let me just do this for you because I fucking loved you. For your information. Mimi nikasema wacha tu nifanye hii. Hii imekosekana, wacha nifanye hii. And then unasimama hapo kuniambia vitu gani?
Okay, acha nikuulize swali. Kwa hiyo time yote yenye tumedate, nishai kukosea? Nishai kukosea mara nyingi.
Unauliza hiyo ndo unimanipulate ni kuforgive ama unauliza ndo nini ifanyike?
I'm not manipulating you. Mimi nakwambia ukweli. I'm not manipulating you.
Like wewe ulijua tu vizuri in as much as niko na mimba yako, yes, of which haitakuwa by kesho haitakuwa, because mimi sitaki kitu inatu connect, by the way.
I'm not trying to manipulate you. Sometimes mistakes will happen. Mistakes really? Really?
Sitaki kitu inatu connect at all.
Usilete mtoto kwa hii tafadhali.
Sitaki.
Usilete mtoto kwa hii.
Wewe venye ulienda kudinya mademu wengine ulitaka kujua kuna mtoto wako mahali.
Usilete mtoto kwa hii tafadhali, tafadhali, please.
Like ni nini sikuwahi fanya?
Okay, sikia, sikia basi, sikia. Sikia mama. Mimi nisamee, but mtoto wangu achana naye.
Like ni nini sikuwahi fanya?
Like, okay, sikia, sikia, ona, mama, mama, sikiza.
Ukisema una hii mimi na struggle hata yani hata afadhali nikope alafu nitarudisha baadaye because of you.
Okay, sawa, sawa, sikatai. Nisikize, nisikize, nisikize.
And then the one chance you get ya kuprove at least ni kutrust.
Mama, sikiza. Okay. Sikia, sikia. Sikia, mama, ona, ona, nisikize, nisikize basi.
Yani the one chance yenye una get unaenda like nikusikiza useme nini?
Bro, nisaidie kumwambia. Hii ball peke yake. For me. Hii ball peke yake.
Sasa hata nikileo mtoto nitamwambia babake, mbona hatuongei na babake?
Okay, I'll take care of everything. Okay, zaa niletee tafadhali, usitoe, tafadhali.
Nikupee mtoto wangu ukae na yeye ndo umfunze tabia kama zako.
Ni mtoto wangu pia, ni mtoto wangu pia.
Ehe.
Si mtoto wako peke yake.
Ungekuwa unajua ni mtoto wako ungeenda kudinya mademu mwingine.
Ona, achana na story ya kudinya mademu wengine. That was a mistake. And it happened and I'm taking accountability.
Mistake. Mistake. Au kuwa umelewa, ulikuwa sober kwa nyumba yetu.
I'm sorry for what I did.
Si ati hata ni klabu walikudrag wakakupeleka kwa room, ni wewe uliwa text. Mnakuja na mlimuita hawa malaya wako wawili.
Si mimi niliwa text, ni wao walinitext. Ni wao walinitext.
Mlitextiana mkakuja mkapanga. Ukatoa nguo vizuri. Hakuna mtu alikuforce, hakuna mtu alikushikia gun. Hakuna. Ulitoa tu wewe mwenyewe. Mkatoa vizuri mkafanya. And then sasa siku narudi ndo uko like nilikumiss and whatever and so on.
Hii ni mistake imefanyika mara moja. We can solve this.
Mistake. Mistake aje?
Tunaweza solve hii mama.
Mistake aje sasa? Like aje? Hakuna mtu alikuforce.
Sikuwa conscious. Okay, let me tell you, let me tell you.
Hata sijui mbona nalia by the way. Mbona nalilia mwanaume kama wewe?
Okay, acha nikuelezee basi. Acha nikuelezee.
Nini?
Hiyo siku sikuwa conscious. Actually, seti sikuwa, nilikuwa drunk.
Ulikuwa drunk. So nani aliwafungulia gate na mlango?
Yeah. Walinitext wakaniambia nataka come over.
Ehe, alafu?
Akafika hapo tukakunywa, method it was the normal friendship. Tukakunywa and then nikalewa. Sasa hata
Na since when ukaanza kukunywa kwa nyumba? Since when? Like since when ukaanza kukunywa kwa nyumba? Unajua unajicontradict by the way na sikuelewi. Hata mbona tuko kwa hii discussion bro?
Mimi niliwaita we see
Sasa uliniita tufanye nini for example?
what we can salvage sasa
unaweza acha niongee.
Tuna solve nini bro?
because
Bro, tuna solve nini?
Unaweza acha niongee.
unaona at the end of the day naangalianga one is bringing an important point, but everything lies on you. I don't want to support you in any way because whatever you did was completely wrong and out of control.
Na nimekubali.
Na nikirudi kwa hii situation, I'm trying to look at a very young being being brought up on earth.
I've taken accountability. Yeah.
What is your decision on that? Mtoto?
Mimi siwezi keep huyu mtoto, nitamkeep ndo hatutaki huko mbele na babake akuja ni manipulate na mtoto.
Ona bro, nisaidie tu huyu hii ball peke yake. For hii ball peke yake. Okay, fanya hivi basi.
Ndo ukuja ni manipulate na mtoto huko mbele.
Sikumanipulate na mtoto. Ona, fanya hivi.
Uniambie you know this is our kid na unataka custody ndo at least ukuwe tunapatana.
Weka, I'll take Sikiza, ona, nitaketa for kila kitu. Eka tu mtoto peke yake.
Siwezi weka.
Ona, mamangu already anajua.
Ukitaka enda wape mimba was I don't care.
Mamangu already anajua.
I don't fucking care. I don't give a fuck. Anajua so. Enda pia mademu wako mimba pia wao.
Ni wewe nilikuwa nataka kusema wewe.
Au ehe.
That's why tulikubali kukeep ball.
Ungekuwa unanitaka mimi na huyu mtoto wao mwenye unaita wako, au ungeenda udinye mademu wengine?
Ndio maana sikuruka.
Ungekuwa faithful. Siku nne.
Mama, hiyo ni mistake ina happen tu in a life.
Siku nne. Au ungejicontrol 4 days.
Hiyo ni mistake mama. Na sasa nimetake accountability na nimekwambia sorry. Na tuli agree that mistakes zetu tutakuwa tuna solve.
By the way, acha nikuulize. Ni ngapi zenye sijui?
Differences zetu tutakuwa tuna solve.
Msifight.
Ni ngapi zenye sijui?
Hakuna ingine yenye hujui, ni hii peke yake.
Hii ni venye tu ulipatikana na ulipatikana off guard.
Hapana, ni hiyo peke yake.
Ni ngapi sijui?
Okay, shika, shika. Angalia kama kuna ingine.
So usha delete already.
Mama, I mean, calm down to calm
Sasa unanipea nini?
You've been looking at my
down.
Bro, ni calm down aje?
phone. Umekuwa ukiangalia simu yangu. Umekuwa ukiangalia simu yangu every now and then.
Bro, na calm down aje?
Calm down, sir. Tujaribu tu tufike solution.
Bro, bro, tangu dem aondoke bana sijakuwa nikiishi vizuri wala, trust me.
Solution gani, bro? Mi huyu mtoto naye sieki.
Like nimekuwa okay, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee.
And by the way, nakuja kupack vitu zangu, I am going. Nilikuwa kwa rafiki yangu fulani mwenye sikwambii ndo usiende mdinye. So now I'm coming to pack my things, by the way. Mimi hata sitaki kukuona tena, by the way. Guy, I regret the day I met you.
Bro, unaona tangu nianze kukaa na udem. Like nimekuwa too different na sasa hivi venye ametoka in my life. Like na feel tu ni kama yani kila kitu iendi sawa. Najaribu.
Umeniita hapa nifanye nini? Can I go now?
I just want to pick your last words, basi, because I cannot convince you any further.
Bro, ingekuwa wewe pia wewe, ungekeep mimba. Hata ungekaa, unakaa kufanya.
Okay, sikia. Si nimekwambia nitacater for kila kitu. Okay, kama mimi unitaki, kama mimi ni sikiza, ona, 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 sikiza,
Like unajua the way nilipenda huyu jamaa wewe. Wewe unajua.
Sijasema ukae.
sikiza.
Mimi nimewaita hapa, even if you choose to separate, mkuwe na amicable agreement.
Okay, sikia, sikia, ona, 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 sikiza, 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 sikiza.
Agreement, like tuna agree nini for ni nini shida yenu pia nyinyi? Tuna agree nini, bro?
Kama mimi unitaki, just keep the baby.
Mbona ni keep mtoto alafu akuwa ananikumbusha every single day wewe?
Tafadhali, tafadhali. For me. Ukizaa niletee, kama hutaki akumbushe niletee tu ukizaa, tafadhali.
Single day ananikumbusha tu wewe. Kila siku ananikumbusha wewe.
I'll cater for kila kitu. I'll cater for kila kitu.
Una cater for what?
From now, kila kitu. Nitacater for kila kitu, tafadhali.
Sitaki pesa yako, sitaki anything to do with you.
Tafadhali.
Alafu uko hapo unasema upendi nikilia. Are you even okay? Are you stupid or something? Bro, can I go now?
Bruce, nisaidie tu kumwambia.
Sawa, tu pleasure coming.
Ona, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unajua sana kuna sisi.
Nisaidie tu kumwambia basi hiyo ball peke yake. Hiyo ball peke yake.
Na,
Peke yake.
Hii naye sieki, bro.
na,
Hii naye sieki. Mimi acha ni hii naye sieki.
Mama, abortion si nzuri. Ni kitu mbaya. Na siwezi taka kitu mbaya kufanyikie, tafadhali.
Hakuna shida. Hakuna shida. I rather die than nikae na wewe any single day. Sasa nakaa na wewe ya nini?
Am I that evil? Mimi ni mbaya hivyo sana mama.
Hivyo sana venye unaona.
Kwa sababu ya kitu moja yenye nimefanya.
Ehe.
Kitu moja.
Si moja. Hiyo ni kitu kubwa sana.
tusipigane basi.
Like ni ngapi sijui.
Okay, sikia, hakuna ingine yenye hujui. Hakuna ingine yenye hujui. I've been open with you for 2 years.
Hii ilikuja tu kutokezea juu umepatikana. Hata sijui ukiendanga kazi unaendanga kufanya nini, by the way.
Si unajua kwa inafanya kazi. Unajua workmates wangu wote.
Ehe.
Unajua all the workmates.
Si pia nilikuwa najua ni rafiki yangu, alafu what happened?
Si nimeshakuelezea mama, unataka nirudie tena tena?
Bro, naweza enda sasa.
Ngoja kwanza mama, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi I'm done on my part. Can't prevent you from leaving, but I can stand
Thank
Sikia.
Mama jam. Acha cool down. Acha cool down tu kama jam.
Really. Ilikuwa tu mistake ya one time, ilikuwa mistake ya moja na nilikuwa nimelewa bro.
Though unajua ulimess, ulimess. Kuna mistakes ni ngumu, you cannot convince a lady otherwise.
Yeah, true, sikatai, lakini sasa bro, huyu ndio kila kitu yenye nilikuwa nayo walai.
Hapo hapo.
Kila kitu yenye nilikuwa sasa sijui hata nitaanzia wapi.
Is that acha cool down if she's yours. That's the best I can tell you. If she's yours,
Okay, namjua kijam ni hivyo.
give her time. Time is the heal of everything. Mimi naweza sema
Okay, nilifanya makosa yes, lakini sasa si nimetake accountability. Kama si mimi, kama si for me the ball to the
is that hiyo ni hali ya dunia. Guys, hapo ndio wanasemanga what is yours will always come. But before you do anything wrong, before you mess out anything, always think. Excitement of 30 seconds can lead to very bad things. See you when you see us. Till next time, adios.